Vyote hivyo na vivuta moto. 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 Moto.
Ili msaidie.
Kwenye skrini yako tazama, nguvu ya Mungu inashuka inafungua kwa hiyo ambayo mapafu yamebana, yameziba, nguvu ya Mungu inashuka na inamfungua.
Haijalishi umefungwa miaka mingapi, haijalishi umetokea wapi. Nimekwambia kila alikuwa miaka 38, 30 ni kiwete, lakini kwa neno la Petro ambapo hii ni spidi za kwenda kwa lugha. Hizi ni kama ndio mnajua kwa lugha. Hii ndio za kwenda kwa lugha. Ndio kwa mtendo. Ni ufalme wa nne na wa nyoka. Ni ufalme ndio kuna makanisa mengi duniani. Ndio sasa huwa hapa utangamani hapa ni sita. Utaona kwamba kumbe napokuambia kwamba sio sababu. Neno mama kwa imani nenda na mwanao kashapona. Bwana. Sasa huyu mama naye anaambiwa katika kiwete kwamba sisi hatuna pesa. Na wakati mimi na miaka 28 30 naomba hela. Kuna ndio so wewe kwanza kuzuia watu wengine wasilipe hela, wanatafuta mbele yangu. Amen. Amen. Akamwambia sisi hatuna. Umeweka huyu. Umeweka huyu. Anasema mama, mimi sina dhahabu wala fedha. Hebu hapo chini hapo kulia. Anaambia sina. Mama ameshakata tamaa. Ulipokata tamaa, Yesu anaanzia pale. Usirudi nyuma, songa mbele. Usirudi nyuma. Palipo discouragement ndipo akafanikiwa. Huyo mama hakutegemea kutembea. Anamgeukia mama, kwa mimi sina hela wala dhahabu. Nilicho nacho mimi ndicho nikupacho. Haya, kwa jina la Yesu mama anasimama. Sasa hawa watu wa dunia lazima wako wanasema, ukiangalia tukienda kusoma tunaona tunashangaa. Akisema mama tembea, na anasema kwa biashara yako yetu kutembea leo. Upendo wako, upendo ndani ya moyo wako ulikuwa umekufa. Furaha ilikuwa imekufa. Leo ianze kucheza kwa jina la Yesu. Ukisoma mstari wa 7, mstari wa kuna kaneno kazuri pale.
Wa saba.
Unasema mstari wa 7. Ndugu, sorry. Ndugu zake, ndugu na sorry. Mstari wa 7 tembea mbali. Akasema akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifungo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Vikatiwa nguvu. Yawezekana umefungwa miguu hiyo. Yawezekana shughuli yako imefungwa. Sasa wewe miguu unayo. Ulimwona huyo mzee aliyekuwa mganga alisema kwamba mguu wake ulikuwa kutoka na mguu na sana. Lakini mganga anakwambia mimi niponya wachungaji, si natoa pesa kwa wachungaji. Lakini mguu umepona. Lakini kwa kukanyaga madhabahu hii mguu wako umeweza kutembea. Sasa inawezekana na wewe unajiona unatembea, lakini mtu ameshika tembea yako. Mtu ameshika biashara yako, promotion yako, kazi yako na ushonaji, famasi yako.
Amina. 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 Amina.
Sasa nataka nikwambie, aliyemshika mkono sio Petro, bali Yesu alikuwa na imani. Sasa Petro akaamua mapema, mimi nilicho nacho, ina maana there is something inside, sio yeye. Nani nakueleza sasa? Huyu ndiye nani? Hiyo tenda yako ianze kutembea kwa jina la Yesu. Hiyo shughuli yako ianze kutembea kwa jina la Yesu. Hiyo pesa yako ianze kutembea kwa jina la Yesu. Biashara yako itasonga mbele. Afya, afya, afya. Neno simple. Nilicho nacho mimi ndicho nikupacho.
Amina.
Sasa ukienda kumuuliza mchungaji wako, mtume amefanya hivi, mtu atapika. Yeye hana roho. Mtasumbua na bure. Mtasumbua na bure. Yeye hana hicho. Mimi nasema nilicho nacho humu ndani ndio nakuletea kwenye familia yako hiyo. Kwa siku zako hiyo. Wewe unauma. Wewe siku zako unauma. Hebu angalia. Fanya mkono. Sema hiki nilichopokea. Kiende kwenye ugonjwa nilio nao. Changamoto nilio nayo. Kilichokuwa kimekufa. Kiinuke. Kiinuke. Kianze kufanya kazi. Aliyemshika mkono sio Petro, bali ni Yesu. Naye akanyanyuka. Sema mimi kwa jina la Yesu. Angalia, tikisa mkono. Sema achia mkono wangu. Kwa jina la Yesu. Aliyepokea mkono. Pokea, pokea. Kwa jina la Yesu. Pokea. Unaelewa? Kwa mgeni kama mimi sababu haelewi. Kwa ambayo na wiki moja mbili nimeshajua kwamba hilo neno ni la si Petro, bali ni Yesu. Sasa mimi nilipokuwa nimekufa, nilipokuwa mtembei, nilipokuwa kiwete, yote niinuliwe na wanangu wakiwemo mashuleni, waliofungiwa kwenye pombe, kwenye bangi, wote wainuliwe na karata na tikisa na tikisa na tikisa. Haya, pokea usoni. Hey, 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 hey. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Narudia tena. Narudia. Sema Bwana Yesu, siku yangu. Popote wewe wameshika, yangu wameshika, gari yangu walipata wateja, shughuli zangu haziendi, hawala mashariki. Sema wote yamekwisha. Tikisa, tikisa. Sema nitaka niinuliwe afya yangu, shughuli zangu, mahitaji yangu, pikipiki yangu, wamepiga mavi, wamepiga giza, wateja waoni. Tikisa, tikisa. Sema Bwana Yesu, pokea, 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 pokea. Nisikilize. Hebu tuko kwenye vita. Tuko nimefagia fyeka, nimepanda viti kwa hiari yangu. Alikuwa anakufanyia wewe. Sema huyo kiwete huyo ni miaka 38. Mimi najua alikuwa shakata tamaa. Siendi mbele, sifanikiwi, kila muda ni migogoro, kesi kesi polisi, mahakamani, michafuko. Sema kwa jina la Yesu, lenye mamlaka, lenye nguvu, lenye uweza. Sema wewe tena, wewe tena. Jamani, walokole msifumbe macho. Hapa hakuna kuigiza. Hapa hakuna hapa ni line. Unaweza hapa ni line. Iliyo kwa chini. Tenda iliyo kwa chini. Mama ntilie iliyoshuka. Ndoa iliyoshuka. Malengo yasiyofanikiwa. Afya, afya, afya ya moyo. Tikisa. Tikisa. Sema mchawi achia. Maendeleo achia. Matata achia. Tikisa. Tikisa. Sema kuzimu. Freemason. Achia. Kutoka mganga uganga. Achia. Biashara yangu. Tenda yangu. Shughuli zangu. Hebu angalia kwa wageni. Unapoona hivi, unapoona kutapika, hebu angalia mbele. Unaona kutapika.
Basi na Mungu. Usitegemee mpaka iwepo kelele. Neno anasema hebu tunaposema. Soma Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Mtakatifu Hana alienda akawa anaomba moyoni mwake, lakini Eli alimuona na Mungu akampa hadi wake ya kuzaa. Haleluya. Sasa ile somo ukisoma itakufundisha kwamba uombe kwa kelele, uombe taratibu, uombeze dhihirisho na Roho Mtakatifu. Abadilishe neno la Mungu ikawa na nguvu. Abadilishe neno la Mungu ikawa na uwezo. Ninawaambia Yesu anasema hivi, ni kweli. Nipo na njooni wote wote kwangu, njooni mliolemewa na mizigo. Sasa mzigo wako leo usiombe kama mtu wa dini, omba kama Mkristo, uende msalabani. Kwa vita, kwa nguvu zote, bila kuangalia mwenzako, bila kuangalia nini. Na watoto pamoja kitu kimoja, na wewe Jumapili ndio njoo na kitabu ambao usaidie kanisa. Lakini usiache kwenye kitabu, wewe angalia ukweli unaoleta. Angalia ukweli biashara yako. Angalia ukweli shughuli zako. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Wewe usiangalie ndio hata kama basi usiangalie katikati. Jivunie shughuli yako kwa kwa mwanamke kwa mwanamke kwa biashara yako. Sasa hiyo neno je? Nikujenge. Sema nifufue Bwana, fufua afya yangu kwa kuwa ni wewe ibada. Fufua biashara yangu, afya yangu hii, mgogoro, utumbo, figo, ini, mapafu, moyo, macho yanauma. Sema wewe tabibu mkuu, hebu niponye. Madhabahu yote haya ambayo sio Yesu, ambayo sio Yesu, ambayo sio Yesu. Tena tena, umejifunga, unakuta madhabahu ambayo sio Yesu, umetoa gari, kiwanja, hapa hata moja hicho unasaidiwa na sadaka ya msalaba. Sasa hayo ndio tunaenda naenda sasa sadaka zote ulizotoa pasipo na Yesu nazifuta kwa damu ya Yesu. Ninatesa familia yangu, mtoto wangu au mimi nilizotoa popote pale pasipo na Yesu. Sema nazifuta kwa damu ya Yesu. Futa, futa hizo sadaka, futa hiyo kwenye madhabahu hiyo, futa kwa sifa na Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, futa, futa, futa kwa damu ya Yesu. Kwa popote, kwa mganga, kwa wachawi, kuliba zote, futa kwa damu ya Yesu, futa, futa kwa moto wa Mtakatifu na damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema hii sadaka yawezekana ndio kuitesa. Damu ya Yesu imesafisha maumivu ya mishipa, maumivu ya mwili, maumivu ya mgongo, maumivu ya kwenye kizazi, maumivu ya kwenye figo, katika kila kibaya katika maisha yako. Lipa, lipa. Sasa miaka nenda rudi, unauma mgongo, unauma mishipa, unauma figo, unauma ini, una mwili umechafuka, unawashwa mwili, yote ni sumu ya shetani. Sasa sasa nisikilize, shika kwenye koo, alafu omba. Unashika kwenda kuomba, omba shida yako, omba mateso yako, roho za kuharibikiwa, roho za kutoendelea, roho za kutofanikiwa. Narudia tena, damu yako imechafuka, damu yako ina magonjwa. Naamini damu ya Yesu. Angalia, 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 angalia kitu, angalia kitu hiki. Ninaposema naamini Yesu yuko hai, naamini kwa sababu nayeshuhudia. Narudia tena, damu yako iwe na shida yote, Unawashwa mwili mzima, unawashwa na kila kitu kinatembea mwilini. Damu ya Yesu inaenda kufanya kazi sasa. Hiyo ni sumu. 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 Shika koo, shika koo, shika koo, shika koo. Shika kwenye koo. Wewe angalia mtoto kama mdogo. Sasa alikuwa kwa kizazi sijui nani. Sasa ndio Yesu akamwambia. Shika kwenye koo. Angalia, nyosha mkono. Nyosha mkono. Sema nakupenda mwana wa Mungu. Unanitendea mambo makubwa. Mengine siwezi kulipa. Nakusihi. Ee Yesu. Mikono hii, vidole hivi, hebu viwe vya kwako. Damu yangu hii ina matatizo, ina magonjwa, ina maumivu. Mwili wangu una maumivu. Wamenifanya nimekuwa kichaa. Roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuharibikiwa, magonjwa, mateso, minyororo ya kuzimu, nakuwa napiga pombe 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 pombe. Toa sauti Bwana, nakuwa napiga sigara, pombe, bangi, yote hivyo ni vya shetani. Sema kwa jina la Yesu nataka. Shika kwenye koo. Shika kwenye koo. Shika kwenye koo. Shika kwenye koo. Mwina Bwana Yesu, naomba utembelee watu wako. Bwana Yesu, wanapata wachumba, wachumba wanachukia. Wanapata mume, mume anamwacha, anamwacha. Kumbe ni dawa aliyompaka. Kumbe ni dawa aliyonyweshwa. Anaenda kuomba kazi. Angalia mama alikuwa kichaa miaka 7. Anaenda kuomba kazi mtu. Kila kazi anayofanya haiendi. Ana watoto nyumbani wamekuwa vichaa. Ana watoto nyumbani hawafanikiwi. Ana watoto nyumbani ni bangi. Mimi kupitia mama yake baba yake namfungua. Naifungua, namfungua, namfungua, namfungua kwa Yesu, namfungua. Kwa hiyo angalia mama aliyesema kwamba wanasema bibi kizee. Wanasema anaona hangaika mikono. Angalia mkono wa huyo mama anapotikisa mikono huko. Anapohangaika. Sema Yesu, Yesu, ingilia maisha yangu. Ingilia biashara yangu. Ingilia riziki zangu. Sema nimefungwa baharini, ziwani, ziwani, leo nakata huo mnyororo. Nakata. Kata. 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 Kata kwa Yesu. Kata kwa jina la Yesu. Roho ya kuharibu biashara kwa jina la Yesu. Kata. Hii ni maoba. Hii ni maoba. Hii ni maoba. Kata kwa jina la Yesu. Kata kwa jina la Yesu. Kata kwa jina la Yesu. Kata kwenye koo tena. Kamata kwenye koo. Kamata kwenye koo. Naona Roho Mtakatifu anaanza kupita mmoja mmoja. Naona Roho Mtakatifu anaanza kutembea. Naona Roho Mtakatifu anaanza kutembea. Naona Roho Mtakatifu anaanza kutembea tena. Anagusa mikosi iliyofunga siku nyingi, maisha yaliyofungwa siku nyingi. Roho wa Mungu anatoa nje. Anatoa nje. Zinziko waliokupa, mganga aliyekufunga, maisha kuwa magumu, kila kitu kamata. Kamata kwenye koo, kamata kwenye koo, kamata kwenye koo. Mkono mmoja shika kwenye tumbo, mmoja kwenye koo. Yawezekana dawa ulipewa na mume wako hiyo inayokutesa. Yawezekana dawa ulipewa na mke wako hiyo dawa inayokutesa. Yawezekana huo mchawi ulipewa na mtu yote yule. Kwa jina la Yesu anazareti mwenye mamlaka, hiyo dawa inatolewa nje sasa hivi. Unafanya biashara inakufa, unafanya maendeleo yanakufa. Kwa jina la Yesu hiyo dawa naitoa nje sasa hivi. Kwa jina la Yesu huo uchawi natoa nje kwa sasa hivi.
Natoa hivi sasa. Kila kibaya, kila teso, kila shida naitoa sasa hivi kwa jina la Yesu. Natoa kwa Yesu. Nachoma kwenye kichwa. Nachoma kwenye kichwa. Nachoma kwenye kichwa. Shika usoni, shika usoni. Peleka mkono wako kwenye koo, shika usoni. Nachoma kwenye kichwa. Shika kwenye uso. Wameweka chapa wachawi. Wameweka alama. Ukienda Musoma utarogwa. Ukienda Dar es Salaam unarogwa. Ukienda Kongo unarogwa. Mimi nafuta hiyo kwa damu ya Yesu. Hiyo alama wale kwa waganga wachawi naifuta kwa damu ya Yesu. Kwamba huyu ni mwenzetu, ni mwenzetu. Naichoma, tapika hiyo dawa. Tapika hiyo dawa. Naichoma kwa jina la Yesu. Naunguza. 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 Hiyo dawa. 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 Mimi najua jina la Yesu na mamlaka. Najua jina la Yesu na amri. Sema najua jina la Yesu na mamlaka. Najua jina la Yesu na amri. Najua jina la Yesu na moto. Sema uso wangu sio kwako. Peleka mkono nusu tena. Sema nachoma hii dawa. Ya kuchukua na bosi. Bosi amenichukia. Nachoma hiyo dawa. Kama kwenye uso. Kamata kwenye uso. Kamata kwenye uso. Kamata kwenye uso. Ni dawa zote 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 kwenye damu. Dawa kwenye mishipa, dawa kwenye misuli. Na amuru usitoke nje, usitapike sasa hivi. Usitapike muda huu. Dawa ya pesa. Huo umefungwa miguu, huo umefungwa mikono, huo umefungwa uso, huo umefungwa kiuno. Nafungua, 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 nafungua. Hii ni nguvu ya Mungu. Huu ni uweza wa Mungu. Hii ni nguvu ya Mungu. Hii ni nguvu ya Mungu. Nasema Bwana Yesu amesema, nyanyuka ulipo, nyanyuka ulipofungwa, nyanyuka ulipokamatwa, nyanyuka ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Nyanyuka kwenye chumba cha mume wako awala, nyanyuka kwenye wachawi, nyanyuka kwenye majini, nyanyuka kwenye wachawi, nyanyuka kwenye majini. Fire! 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 Huyu baba yule alikuwa kama wewe. Anasema nimekuwa sijui kama nini, lakini roho yake ni kubwa. My blood of Jesus. My blood of Jesus. My blood of Jesus. Nafungua miguu. Shika miguu yako chini. Nafungua miguu. Haupigi hatua. Kile unachofanya upige hatua. Kile unachofanya uendelee. Kile unachofanya usonge mbele. Kamata miguu hiyo. Inama, shika miguu. Simama, simama, inama, shika miguu, shika miguu, shika miguu. Walitoa udongo kwenye miguu yao. Wakatoa udongo. Wakamata kucha. Wakamata chochote kwenye miguu yako. Hiyo miguu naifungua. Haya, moto. Fire! Kwenye miguu. Fire! Kwenye miguu. Fire! Kwenye miguu. Fire! Kamata miguu, naleta moto. Naleta moto. Naleta moto kwenye miguu. Moto mtakatifu. Kwenye miguu. Uchawi uliokanyaga. Aliyefunga miguu yako usitoke mbele kibiashara. Duka liendi mbele. Mama ntilie liendi mbele. Baba haiendi mbele. Ukitaka kwenda mbele rudi nyuma. Fire! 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 In the name of Jesus. Unataka kupanda cheo, wanazuia. Unataka kupanda cheo, wanazuia. Unataka kupanda cheo, wanarudisha nyuma. Na nachoma hiyo miguu. Nafungua miguu. Nafungua miguu. Nafungua miguu. Nafungua miguu. Nafungua wewe na mtoto wako. Miguu hiyo imefungwa. Holy fire!
Kalia ofisini, kiti unachokalia ofisini, vitu vinavyokalia maofisini, vitu vinavyokalia dukani kwenu. Mtu ameweka dawa kwenye kitu unachokalia, hiyo dawa unaitoma, toma, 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 toma. Bwana Yesu. Kamata miguu, kamata miguu. Sema nitetee mwana wa Daudi aliyefunga miguu, moto ikate. Kamata miguu tena, kamata, kamata. Napuliza moto, napuliza moto, napuliza moto, napuliza moto, napuliza moto. Hebu mkaangalia watu haujajua kufungua miguu ni nini? Kufungua miguu ni kufungua biashara yako, ndoa yako, shughuli zako, milango yako. Nyosha mkono tena, sema ee Yesu, nikanyaga dawa sasa. Mimi sijui, wewe unajua hiyo dawa. Kama una Mungu hebu sasa unaposema kufungua miguu, mimi nakuwa nafungua aliyefunga na mtoto wako nyumbani. Na washangaa pale hapa mtoto alikuwa mwisho ulikuwa sawa, alikuwa ngapi? Mtoto alikuwa tamani kwa nasema ameacha. Hapa hakuna kucheza. Vita ya serikali ya mbinguni. Yesu alikuwa mkuu wa nini? Wa majeshi. Sawa? Na sisi hapa tunatumikiwa maisha ya mbinguni. Sasa ambapo kuna kanisa hili yake ni mama. Ya kazi ya kunyakua hivyo vyote hapa tuko shetani kwa leo Tanzania. Uganda na Tanzania. Mambo kama hayo. Hii ni zoea kwenda tunapiga soda tunarudi nyumbani. Hela inapoisha wanachuma pembeni, wanataka mwingine hela mwenye hela. Mwambie Baba manyire. Sasa hivi ni Yesu tu. Sema aliyefunga biashara yangu, aliyefunga miguu yangu, nasaba yangu, koko yangu, digrii yangu, forces yangu haina thamani tena, PhD yangu haina thamani tena kwangu mimi na kwa wanangu walio mashuleni, walio nyumbani. Sema leo hii yote itakata. Kata kwanza, kata kata, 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 kata wafungua macho, kata wafungua macho, kata wafungua macho, kata wafungua macho. Yaani ukate ukiambiwa siku yako ya leo ni leo, siku ya biashara yako ni leo, siku ya promotion yako ni leo, siku ya kuajiriwa ni leo, siku ya kufanikiwa ni leo, siku ya kwanza ni leo. Ombea maneno nyumbani, ombea maneno haya. Kwa hiyo kama yenyewe itakuwa tunaenda kugusa mtoto kule. Kwa hiyo usiombe hapa, neno la Mungu alifungu kama alisema Timotheo wa pili sura ya pili wa 9. Neno la Mungu alifanya nini? Unapoona anasema hebu angalia hii uamini sasa. Roho ya kichaa, roho ya kichaa, roho ya kuzaa watoto vichaa, wanaovuta bangi kupitia mama huyu na kuza watoto visiwani, na kuza watoto nyumbani, na kuza watoto popote pale. Kwa jina la Yesu, tapika! Tapika juu ya sigara, tapika juu ya bangi, tapika juu ya madini, tapika juu ya kutofanikiwa kwa moto wa Mtakatifu, kwa moto wa Mtakatifu. Ni kila mama wote kwenye saa. Hili neno sio la huyu mama tu, na kwako wewe. Baraka, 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 baraka. Pokea baraka, pokea baraka, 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 baraka. Pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka. Amka, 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 amka. Wewe unasoma la ngapi? Eh? Ndiye ameenda.
Hataki sura.